Zile sehemu watu walipomolewa manyumba, rais wa jamhuri hii akiungana pamoja na gavana wake wa Nairobi walichora kujenga manyumba ile inaitwa affordable housing. Kule kule tu walifukuza watu wakisema ni kwenye buffer zone za maji. Hiyo ndio msangao mno kwamba hata hao ni manyumba ya magorofa, manyumba ya affordable housing wanajenga mule mule, na wale walifukuzwa ni wa Kenya, si wa Somali na si Waganda, ni wa Kenya. Na hivi leo manyumba zinaendelea. Ile imeshangaza mno ni kwamba wamekuja wakapora kiwanja ya mpira ya Shauri Moyo, kiwanja ya wachezaji wa mpira, wakapora mpaka kiwanja ile ilikuwa inaitwa Kamukunji, ile ilikuwa inaitwa Kamukunji ground ile ya wale wazee wa Maumau. Hiyo kiwanja ya Kamukunji leo na ndio kiwanja ile ilikuwa imebaki, kiwanja ile ya kubusho wa vita za Maumau. Sasa ukienda hakuna kiwanja tena. Hiyo kiwanja saa hii ni manyumba inajengwa. Hakuna mtu ana habari ama kufikiria kwamba watoto wale wabaya wako katika majirani hapo watafuta hewa wapi, wataota jua wapi? Kwa sababu ni tujenge manyumba msururizo, tujenge manyumba. William Ruto auza manyumba kwa sababu kazi yake ni kupiga biashara ya manyumba, auza manyumba apate hela zake za kwenda kampeni, na hiyo ndio inashangaza na inatushangaza mno. Ukiangalia William Ruto anajua sheria za Kenya zinamruhusu kwamba akambura afanye hatua yote, angekwenda apitie kile inaitwa public participation ili watu wakubali hizo nyumba zijengwe kule, ama kiwanja kama hicho kichukuliwe kiweze kujengwa manyumba. Hayo yote alipita na akatupia kama tingatinga, hakutaka kujua kama kuna kipengele kama hiyo ya sheria ama hamna.